Yeah, welcome back again to DNTV. Before we continue, my people, please like the video, subscribe, and also hit the notification button. Like the video, subscribe, and also hit the notification button so that you can never miss any updates from DNTV. And so, my people, yesterday, Rigathi Gachagua revealed to Kenyans that William Samoei Ruto, aka Kasongo, anashinda akitafuta Kalonzo Musyoka usiku na mchana. Kila siku phone calls, kila siku phone calls in order aweze kujoin the UDA party, the government. Lakini Kalonzo Musyoka anasema he cannot betray the people. Hebu kwanza utazame hiyo video, watu wangu.
Na hatutaki kutenga ODM. Tunasema ODM, please. Nyinyi mumesaidiwa na Kalonzo siku mingi. Sasa mkitoka kwa Kalonzo muende kwa Ruto, si mtapotea? Tunasema mkuje tuketi karibu. Hata kama mtaki kuketi na mimi, si mketi na Kalonzo, mumekuwa na yeye mwaka 15. There has been a lot of efforts by Ruto and company to woo Dr. Kalonzo Musyoka to his side. They have been trailing him everywhere and inviting him to join them. I want to confirm that my cousin here cannot betray the people of Kenya. Yeah? Number two, when that has failed, they think that they can put a wedge between me and Kalonzo Musyoka. Let me tell the people of Kenya, the relationship between me and Kalonzo is not about leadership. It is not about politics. It's not about the presidency. It is family. So nyinyi mnafikiria mnaweza tenganisha familia, msahau. Bishop, sisi and our cousins from Ukambani tumeenda hasara kubwa sana for not sitting down as a family. For many years tumeenda njia panda. And as a result, the people of Ukambani wameenda hasara kubwa sana. Sisi watu ya mlima tumeenda hasara for not sitting with our cousins. Sasa familia imechanuka. Familia imeerevuka. We are going to sit as a family. Hii Nairobi, Wiper iko na umaarufu kubwa sana. For a long time wamesaidia ODM. So tumesema there is no way we are going to have friendly fire. There is no way Wiper will fight DCP or DAP-K. Where Wiper is strong, DCP will support Wiper. Where DCP is strong, we will request Wiper to support DCP.
Yeah, my people, let's be real. If you cannot vote for Rigathi Gachagua, vote for Kalonzo Musyoka, but don't vote William Samoei Ruto. Tumeona William Samoei Ruto zile vitu ameweza kutufanyia, my people. And so, hizi development ambazo analeta hapa hivi, according to me, anataka ili aweze kucampaign for 2027, kwa sababu atakuwa anakuja kwa ground anawauliza, barabara si mmeiona? Masoko si mmeiona? Kila kitu si mmeiona? Na sasa ni nini ingine mnataka? Lakini after ameingia hapo 2027 ni kumaliza kukula kila kitu, kwa sababu kama tunaona hapa hivi hajafanya kazi after hii miaka 3 hajafanya kazi, amekuja kufanya kazi hapa 2025 ili aweze kucampaign for 2027 hapo hivyo election. Let's be clear, guys, that we think critically. We open up, guys. Lazima tujue vile kunaenda, au sio? And so William Samoei Ruto, I hope 2027 hakutakuwa na vurugu kama this by election. Kama tumeona this by election vile kuko, 2027 kunaweza kuwa kubaya kabisa. Kwa sababu gani? Pale Malava constituency tumeona huyu ambaye anaitwa George Natembeya, ama ni Trans Nzoia, Trans Nzoia tumeona George Natembeya akirushiwa gunshots pale hivyo, polisi wakimvuruga. We have seen Rigathi Gachagua akiblokiwa na polisi akiingia Narok. We have seen pale Mbeere North watu Wakitishia Rigathi Gachagua asiweze kufika Mbeere North, na akifika hapo ataweza kumuonyesha mabaya. We have seen pale Mbeere North gari, some vehicles were caught carrying the ballot papers, the pre-marked ballot papers in the favor of Leonard Wamuthende. We have seen many Kenyans in this by-election, and so hii by-election ni kionjo ya 2027. This is real, guys. This by-election ilikuwa rehearsal ya 2027, and we have seen vile by-election imeenda. What about 2027, my people? Let's pray for this country, guys. Let's pray for this country, because pale tunaelekea, Kasongo ameharibu nchi kabisa, my people. Hata kama kitambo Raila Amolo Odinga alikuwa na shida akisema ameibiwa ameibiwa, hakukuwa na violence sana, si kama this time. Hata kama bado wakienda maandamano, walikuwa wanavurugwa, lakini si kama this time. This time bana kumewaka.